Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata hizo zote, hizo zote namaanisha hizo zote, yani habari zote, michezo, burudani, mikasa, entertainment news, zote hizo tunazicombine unazikuta hapa Fety Media. Cha msingi ni wewe kusubscribe, kutani on notification uweze uendelee kuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanazipata habari zetu, wanazinyaka habari zetu kwa haraka bila shida yoyote. Kuna mengi makubwa tumekuandalia this year, this month here, so a lot of things for you. Make sure umefanya kusubscribe na kutana on notification na kualika walio wenzio wawili watatu waje wapate kujua kipi kinachokuwa kina happen kwa Fety Media. Jamani, tuburudike kwa pamoja, tusio wachoyo. Sio una fly tu mwenyewe unacheka, unapata habari on time na nini, mwisho wa siku unaishia wewe kama wewe kupata hizo habari. Share na wenzio wawili watatu na wao waje kuingia, waje kujiunga na huku, mambo yazidi kuwa bamba, mambo mazuri kabisa. Niseme asante tu kwa wale ambao mlikuwa na sisi toka Fety Media inaanza huko kipindi hicho mpaka hapa tulipofikia. Ni neema ya Mungu, ni mkono wa Bwana umetukumbuka mpaka kutufikisha hapa tulipo leo. Endelea kumshukuru Mungu kwa kibali hiki ambacho anatupatia, si Fety Media tu, lakini hata kibali cha kuishi wewe, cha afya njema uliokuwa nayo, cha maisha hayo uliokuwa nayo, ni Mungu mwenyewe amehusika hapo. Bana, siku ya leo sitaki kuhubiri sana bana. Siku ya leo nina habari kubwa ambayo kwa sasa inaongelewa sana mtandaoni na tikisa mitandao. Zaidi hata ngoma zilizotoa Mondi na mpenzi wake wa mabegi juu. Namzungumzia Ali Kiba. As you know, Ali Kiba bwana Ali Saleh Kiba usiku wa jana alikuwa na jambo lake pale Selena. Tukajua pengine itakuwa ni album au ni kitu gani, lakini mwisho wa siku bwana Ali Kiba huwa akiandaa majambo yake, yani angalii sio watu mtachukua kwa udogo gani, lakini yeye ameamini katika ukubwa hilo jambo, basi lazima atalipromote, atalifanyia mambo makubwa. Just assume kwenda Selena kwa ajili ya kumuintroduce miongoni mwa DJs ambao watakuwa wanahusika kwa moja au nyingine katika media yake hiyo ya Crown Media. Yani Selena tukulenti yani for hours kwa ajili ya kum nani official DJ wa hiyo media yao ya Crown FM na Crown TV, which is very nice kwa upande wao, lakini kwa wengine imekuwa ni kitu fulani ambacho wameshindwa kukielewa kabisa. What if tu asingefanya releasing au double release au EP ya ngoma zake, then akamchanganya huyo na huyo DJ wake na nini. So comment za watu zilikuwa hizo, na niko na mwenzangu hapa kuona atakuwa na comment zake mbili tatu. Tuendelee kuwa pamoja, tupambane, mambo yazidi kuwa mazuri kabisa. Habari gani?
Sama sama kwema.
Kwa hiyo kabisa msha anasemaje?
Kama unavyoona hivi tunapiga piga kazi hapa, tupo hapa. Tunashukuru sana kwa kutembelea. Yeah.
Kwanza kabisa tunazungumziaje game hili la ndugu yetu huyu Alikiba? Tuna design kama tunaona hatuelewelewi, kafoka sana kwenye masuala haya ya media kuliko muziki wake.
Unajua ni mipango yake, amejiwekea muda kwamba muda fulani nita support kitu hiki. Kwa sababu media pia na yenyewe ni kazi. Muziki ni kazi, media ni kazi. Kwa hiyo itabidi aipromote ifike katika sehemu fulani. Unajua bwana, unaweza kuwa na media lakini haina wadau. Kwa hiyo inakuwa sana bure. Yeah.
Unadhani kwa nini ameinvest nguvu kubwa sana kwa upande huu hapa? Au ndo watu wanakuambia sisi hatuamini kabisa kwamba hii ni media ni Alikiba? Pengine tu kuna watu ambao wako nyuma ya Alikiba wanalipa tu hela Alikiba kwa anafanya kutokana na hela.
Hata kama kuna watu hapo nyuma lakini yeye ni rais. Kwa hiyo rais hapo ina maana ana share zake, au sio? Kwa hiyo au hayo ni maneno ya watu. Wewe kwa nini usiwe wewe sasa wewe mwenye media wakuite rais, wakuandike kabisa pale kuna clown si nini? Ushaona? Hayo ni maneno ya watu tu. Hata Diamond wakati anaanza walimwambia hivyo hivyo. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kitu kipi ambacho watu wamejitahidi kukizoom lakini design kama hakipo hivi.
Kitu?
Wanachojitahidi kukizoom kwa Kiba, kukiongelea kwa Kiba, alafu design kama hakipo na mwenyewe ana lolote, no comment.
Ndio hivyo, ndo kama hivyo watu ambao wanavyoongea ongea, si media sio yake mara nani. Ushaona, alafu hicho kitu hakipo kabisa yani.
Okay.
Media ni yake na anaiendesha mwenyewe fresh kabisa. Yeah.
Bana, watu wamekuwa wakizungumza especially kwa issue zima iliyokuwa imeendelea usiku wa jana juu ya kumannounce au kumtambulisha na kumintroduce DJ ambaye ametoka katika media nyingine, huyu Homi DJ, DJ Homi namzungumzia pale kuandaliwa shughuli maalum Selena. Watu wamezungumzia bana, Alikiba anazingua hivi na vile, kwani ameshindwa kumintroduce kama kwa mitandao ya kijamii kama au wengine walivyokuwa wana introduce na Salim Kikeke wana ukubwa ulio wa hali ya juu, lakini wanakuja kwenda kumintroduce DJ kama DJ tu sehemu kama ile pale.
Unajua Alikiba ni mtu ambaye anaangalia, angalii sijui wewe mkubwa wewe nani, ni mtu ambaye Anaangalia akili yake ilipomtuma. Kwa hiyo ndio maana mimi mshikaji namkubali sana, kwa sababu unaweza kuwa mkubwa afu mapokezi yakawa madogo. Unaweza kuwa mdogo mapokezi makubwa. Kama Salim Kikeke ushasema ni mkubwa, ina maana anafahamika. Kwa hiyo yule DJ Omi pia ni mkubwa, lakini Salim Kikeke na Omi kuna watu wanamjua Omi, wanamjua sana Kikeke. Kikeke ina maana watu hadi watu wazima wanamjua, lazima wamfuatilie, au sio? Kwa hiyo yule mkubwa mbona mapokezi yake madogo yataenda kwa ukubwa. Huyu mdogo mapokezi yake yataenda kwa mapokezi yake ni niweke makubwa ili aende kwa ukubwa pia. Yeah.
Kwa nadhani akili fulani mtulio, yani iliyotulia nikafanya decision hiyo.
Yeah, alafu hilo ni swala la muda. Huwezi jua, huenda labda alipanga tu siku fulani mimi lazima niende Serena nikafanya kitu hiki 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 na hiki. Yeah.
Hii tumeona pia kama ni design kama sijui ni ambassador wa Serena, sababu shughuli zake nyingi sana huwa anapenda kuzifanyia Serena. Sababu hata ndoa yake alifanyia Serena, mambo fulani Serena.
Alafu Serena ni ukumbi tu. Huwezi jua, huenda wale mastaa wanafanya bure. Anaenda tu pale fresh nini wanaongea nao. Kwa sababu kwanza tu kwenda tu pale pia inakuwa ni moja yani ya kutangazia nani hoteli yao.
Ndio.
Kama ulivyosema inawezekana pia ni ambassador. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa design kama ya mziki kwa upande wa wasanii wake hivi, sio kwamba tunawasikia sana ila tunawasikia, lakini wao unadhani kwa upande wa Harmonize ilikuwa ni vita kubwa kwa watu kwamba unawakalisha wasanii wafanye ngoma za maana, collab za maana, hakuna wanafanya wewe tu, lakini kwa upande huu wa King hajapata malalamiko kama hayo kama yalivyokuwa ndio kwa Harmonize kipindi hicho, yani mtandao ulikuwa unamwattack sana juu ya wasanii wake.
Alikiba mbona wasanii wake wanatoa nyimbo kina Vanilla wale. Si unaonaga Vanilla hapo alikuwa anasumbua sana.
Of course wanafanya wanasumbua, lakini sio kwa zile collab ambazo tunakuwa tunaitegemea. Kwa mfano East Africa collab tujapata kuiona.
Ah, sasa yule Vanilla mbona ashafanya ngoma na jamaa wa Kenya huko si nani nimemsahau. Ushaona? Alafu hiyo hapo kwa mfano kama wale WCB unaona vile kina Harmonize vile walikuwa wanajiongeza wao, sio kwamba mpaka asubiri management eti. Harmonize anafanya na Burna Boy anakuambia yeye ndo kajiongeza. Yaani zile collab zile za nje ushaona. Lazima ujiongeze. Sasa wewe ukisubiri manager atasubiri mpaka wewe uwe katika level fulani ndio ikufanyia vitu kama hivyo. Manager anajua.
Sasa uone wanazidi kuua soko la wasanii wetu kwa kuto kuwa boost. Sawa sawa.
Hapana, kwa sababu ukiwa tu katika level tu, kwa mfano upo kama Kings ama upo Wasafi, ina maana ni mtu ambaye unafahamika na wasanii wengine, kwa ni wewe wajibu wako tu kuomba tu collab. Wa brother naomba collab. Huyu msanii wa Kiba lazima afanye na wewe. Huyu brother naomba collab, huyu msanii wa Harmonize. Kwa hiyo ndio maana kwa hizi mpaka kina Ibra anapiga makolabo tu. Yeah.
Kipi kifanyike mziki wetu upate zidi kwenda kwa wasanii ambao wanategemea lebo, lakini vile vile kwa managers.
Hapa cha kufanyika tu hapa ni kukomaa tu, nisemeje si ya kujipambania na msanii kama Harmonize tu amemaanisha tu vitu tosha, kwa sababu Harmonize licha kwako ni lebo, ni msanii ambaye alikuwa anajiongeza zile collab kibao amefanya kivyake, na yeye anajikusanyia vile hela vyake.
Jipambanie. Sasa ina maana gani wewe kwenye lebo?
Ndio maana hata wale ambao wale wakina Rayvanny sasa kina nani imekuwa ni easy sana, kwa sababu wanafuata zile nyendo, au sio? Kwa sababu wewe unamuona bosi anapiga makolabo, anapiga makolabo, kwa hiyo itabidi nawe ujiongeze. Bosi anatoboa kwa sababu gani? Yeah, itabidi wewe upite nyendo zile zile. Yaani awe kama nani wako role model wako, japokuwa hata utakuwa mkopi vyote, unakopi vitu ambavyo vya kimaendeleo. Yeah.
Basi nikushukuru sana kwa hayo machache ambayo umeshare na wana Fety Media.
Asante sana.
Thank you.